Majina ya wasichana wako na mpango wa kando na wako kwenye ndoa. Number one, Chemutai Mnandi. Number two, Atieno Mjaka. Number three, Mwende Mkamba. Number four, Wanjiku Mkikuyu. Number five, Wairimu bado Mkikuyu. Number six, Betty Mluya. Number seven, we have Joyce Mturkana. Number eight, we have Melvin Bukusu. Number nine, we have Sheila, the combination. Number 10, we have Sharo combination. All hawa wasichana wako na mpango wa kando na bado wako kwenye ndoa. Hatari hawa.
Sasa ona wengine. Najua ni mechi mmetoka. Unaona sasa after mechi venye mnakaanga mkismile. Unaona sasa? Angalia hata huyo mwanaume alafu anabeba kabag kadem. Hapana, siko na ubaya na niko tukuchoma. Sasa ona, radio presenter mzima umetoka kurudisha, angalia umebweka, unarudi kama umeshika mikono kwa mfuko. Sijui mtaerevuka lini. Angalia umerudisha. Sasa hebu niambie, kuna kitu ulisikia kama unakonga hiyo kitu? Ona mwenyewe.
Wasichana ambao humalizia nyama kwa meko wakipika. Number one, Mercy. Number two, Mary. Number three, Faith. Number four, Sarah. Number five, Anita. Number six, Maggie. Number seven, Immaculate. Number eight, Judith. Number nine, Alice. Number 10, Ann. Hao wasichana wanamaliza nyama alafu wanakuletea supu. Ambao mimba yao huonekana ikiwa kubwa kwa miezi 3. Ann, Alice, Judith, Immaculate, Maggie, Anita, Sarah, Faith, Mercy na Mary. Mimba yao huonekana kubwa na niko wako na
Madam, mambo.
Yes. Poa poa.
Leo nilikuwa nimekuja. By the way, madam, mimi nimeamua tu nikwambie kitu iko kwa roho. Unajua mimi wakati wenye huwa unafunza, mimi huwa si concentrate, naangalianga tu hii kishingo yako ya upanga, naangalia venye nyuma umeseti, alafu nguo zenye unavaanga madam. Nakwambia mimi namkunywaka hapa barabara kola by the way.
He,
Nakwambia mimi kusema ukweli, mimi nimesema kutoka kwa roho yangu.
unajisikia venye unasema ama akili umevuta bangi?
Hapana madam. Madam, wanasemanga mtafutaji achoki na akichoka ashapata. Sasa madam, walai mimi nimekufia, si ati nini.
Hivi wewe hadi naona hauna future. Math umepata juzi 02, Kiswahili 01. Hapa uko hapa unanisimamisha mimi unanitaka.
Kwani madam haupendi tu?
Mbili mbili, uko serious na life wewe?
Serious madam, haupendi tu?
Hey, kweli dunia inaisha. Wewe umevuta bangi ukakuja shule sahi kunitongoza mimi madamu wako.
Hapana madam. Sasa najua huwezi kubali sahi, lakini naweza kupatia time, naweza kupatia time nikusikize.
Hebu nifate kwa ofisi. Nifate kwa ofisi, hii siwezi nyamaza. Nifate, twende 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 twende.
Madam, unaenda kuni
Hebu nifate kwa ofisi.
Elvis Erima.
I told you now, time without numbers that wewe hii madamu atakuharibia maisha. Huyu maisha yake ilishaisha.
Situ ungekuwa tushamaliza.
Si ana record bwana. Uone na kutengenezea content.
Harakisha basi, kuja tumalize. Oh.
Guys, mrembo wangu ananisifia eti mimi ni handsome kama injini ya tuktuk. Ni ukweli watu wangu?
Madam, yenye nimekuona uko na rangi ya samawati, yani hapa nakwambia uko na kishingo cha upanga, nakwambia nimekutokea tu kupenda.
What are you talking about?
Talking about Toko nilimwacha huko kwao, alikuwa ametulia tu huko.
Are you okay?
Okay. Okay, niko sawa, niko sawa.
I don't know.
Nimeacha stand kwa nyumba. Niko tu sawa, nimeacha stand kwa nyumba kama unataka tuende uone.
Are you crazy?
Kwa kina Grace ni pale chini. Kwa kina Grace ni pale chini. Mimi hata sinanga uhusiano na Grace. Namba ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp ni 0703. Kwani hauandiki?
I didn't ask for your number.
Unanichanganya kidogo, ask ndio.
Awe ishia.
Nini kwani siku hizi wakikatia watu wanasema ask?
Madam, sasa 2 plus 2 22.
2 plus 2 22.
Wewe.
Ulisomea wapi?
Na madam unafanya nini na mwanafunzi?
Sasa nimefanya nini? Ananiuliza tu maswali.
Maswali gani? Madam, utaacha hii kuzunguka zunguka. Na wewe unajua huyu amesoma.
Hata mimi nataka nisome kama
Sasa unataka usome nini na anakuharibia uoni kwa kicha huku nyuma ya shule huku mnafanya nini?
Sasa nimefanya nini shwari?
Sasa
Siku hizi hata unajua huyu ndiye anasimamia nini? Usafi hii shule. Kwa hivyo siku hizi hata unavaa jeans.
Hapana.
Unaona, na umesimama na yeye madam, wewe madam kama unasimama na yeye akiwa amevaa jeans, unanyoa hivi kichwa, unanyoa hivi kichwa, unavaa jeans, unavaa mshipi.
Amefanya nini? Uniulize tu swali.
Unatumianga unatumianga hii Staff room, staff room.
Sasa mwalimu, shipi imekuuma na nini?
Staff room.
Kwani nimekuwa na ubaya?
Na wewe madam, unaenda kwa deputy.
Kwani nimekuwa na ubaya?
Ah, usifanye hivyo. Sasa nimefanya nini?
Utaanza hiyo. Wewe unafanya nini na wanafunzi huku nyuma?
Amekuwa tu
Wewe nimesema staff room alafu unasimama hapo unaniangalia. Wewe. Tukutane pia na wewe huko kwa deputy, kwa ofisi ya deputy. Tukutane kwa ofisi ya deputy.
Uko tu na zako wewe, unakuja hapo unaanza vitu zako hapa.
Ma ex wangu, tukiachana mwache kunitangaza eti nikiwa nikimwaga makalio yangu ilikuwa inatetemeka kama tingatinga. Tuliachana jamani, mbona tutangazane na tuliachana kwa amani? Ma ex, tafadhali, tukiwachana don't tangaza out that there that mimi nilikuwa namwaga makalio inamtetemeka kama tingatinga. Please tuheshimiane ma ex, ila ma
Ah, warembo, mambo vipi? Nakwambia nimekuona uko na kishingo cha upanga umebeba, nakwambia ai, nakwambia nime fall in love na wewe, sijui unaweza nipatia chance ama.
Maajabu haya. Ama kweli watu wameishi kuniambia kuwa unavuta bangi, kumbe ni ukweli. Leo nimeamini.
Wewe mtoto, huyu si ni mamako?
Mamangu?
Hii mabangi yako hapa ndio imekufikisha. Huyu si ni mamako?
Mamangu, nimeenda nyumbani.
Elvis Erima.
Erima.
Sasa mimi sikubeba.
Wewe nilikwambia mimi ndio kusema hii shule, leta 500 yangu kijana.
Madam alituambia tusipatienge wanafunzi.
Madam gani? Madam gani? Nipe mia, eka hapo 500 yangu.
Madam alisema nisipatie.
Eka hapo 500 yangu.
Basi naenda kuambia madam, yaani wewe kila wakati
Oh, enda huko ndio ujue mimi ndio nani shule. Enda.
Naenda kuambia madam. Ambili yangu mzee, naenda kuambia madam.
Enda.
Kuambia madam. Madam, Kuna mwanafunzi hapa ananiambia ati nimletee pesa shule na ulikataza.
Yes. Anakuitisha pesa? Enda uniitie huyo mwanafunzi.
Ndio ule pale.
Oh, kumbe ni Wambilianga.
Kuja.
Ama
Kila siku ananiambianga tu nimletee pesa kwa shule.
Oh, ni Wambilianga.
Yes, madam.
Huyu kijana ananga maneno. Huyu kijana ni kijana mzuri sana kwa hii shule.
Wambilianga huyu madam si huyu, si huyo mwenye unasema mzuri.
Wewe usikii wewe?
Ni huyu.
Na mume mzima na vitina. Huwa wanakulipa ukileta hizi vitina?
Hapana madam, sasa si walisema usichukulie haki mkononi.
Hapana nini, hadi shati haujataki ni vizuri.
Nimetaki ni Wambilianga.
Umetaki ni vizuri. Wambilianga amevaa smart. Hebu muangalie vizuri. Angalia kutoka juu mpaka chini. Hebu, hadi wewe socks haujavaa zenye zinafanana. Hebu enda class. Toka hapo uende class ndio ulete vitina hapa. Toka, toka.
I don't want peace. I want problems always.
Mambo iko sawa.
Wewe, nimekutafuta sana. Hebu leta hiyo simu yenye umeniibia.
Mimi si mwizi.
Leta simu umeniibia.
Ah, Elvis.
Hapana, ona.
Sikiza. Mimi nimeshinda na huyu mzee tangu asubuhi.
Tumeshinda na
Hii mchezo ya Nairobi naijua bwana. Huyu jamaa ananiibia simu alafu sema hapa.
Fanya hivi.
Eh.
Basi wacha niende niite brother. Wacha niende niite brother yake.
Na huyu ndiye alichukua simu.
Labda ni brother.
Ah, alichukua simu yake. Bana, wewe ndio ulichukua simu yangu bana. Uchukua simu yangu kati kati. Wewe, mimi najua ndio unaweza chukua simu.
Si mimi, labda ni brother.
Basi ni kama ni huyo.
Umeona, si mimi.
Unaona ananiona.
Kai.
Si mimi.
Ni matwins bana.
Oh, ni matwins.
Eh, si mimi.
Eh, na ndio hii by the way. Ati pole pole pole. Wambelia.
Eh?
Aki pole. Sikuwa najua by the way, unajua hii mapacha ina confuse town.
Yenyewe huwezi jua.
Hawezi jua hata kama ingekuwa ni ungeleta.
Yaani bro yako ni mwizi bana. Hata usitakuwa
Hata mimi sikuwa najua, mimi sikuwa najua.
Alafu ukataze bro yako.
Mimi ni
Wewe utakuja uwao, utakuja uwao.
Eh, badala ya yeye.
Si unaona amenikosea.
Hebu tuishie hata.
Tuende.
Elvis Erima.
Yaani Pastor Ori akanidanganya mzuri, tarehe 2 saa 8 usiku dunia inaisha. Nimeuza kila kitu yangu, nimehakikisha nimeuza kila kitu, nimeambia mpaka mtajiri asinipatie pesa, dunia inaisha. Ndio huyo mimi kalala, nikajua dunia inaisha saa 8 usiku tarehe 2, ndio nikapita. Leo nimefika tarehe 4, mbona dunia haishi? Yaani mtu anaamka asubuhi anafikiria tu venye atatudanganya, Atuambie dunia inaisha. Surely dunia inaisha lini? Na mbona haishi? Wewe utanirudishia hizo vitu zote zenye nimeuza, kila kitu nishapatiana. Hmm? What? Mbona sasa iko hivi, eh? Mpaka sijalipwa mshahara, nilijua dunia inaisha. Ah. Tuambie basi inaisha siku gani? Tuambie nikae nikijua. Why? Ah, okay. Guys, fomu ndio hii. Siku hizi mambo imezika, unaweza nunua data, unaweza nunua minutes hata ukiwa na deni. Mambo ni chap chap siku hizi, haijalishi uko na okoa ya thao, ya 500, haijalishi. Na unanunua once a day. Cha kufanya ni enda kwa app ya M-Pesa, uende lipa na M-Pesa, buy goods and services. Till number weka 31 43 818. Alafu hapo kwa wakikuuliza money ama shilling, hakikisha umeangalia ukitaka unataka bando za pesa fulani, hakikisha kisha unaangalia mzuri, kama ni 19 andika, weka 19 bob, kama ni 21 weka 21 bob, na after 1 minute unapata bundles. Na guys, una buy once a day.